Kutokana na kukithiri kwa visa vya uhalifu haswa mjini Kitale. Kikao hicho kimetumiwa kuyaonya vikali magenge ya uhalifu, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Isaac Famba, ambaye anaarifu kwamba huenda hatua hii ikawakwamua wakaazi kutokana na uvamizi wa mara kwa mara.
Kusikiza.
Haya yanajiri baada ya visa kadhaa vya uhalifu vikiwamo visa vya wizi na uporaji kukithiri katika maeneo ya Matisi, Mitume na Tuana, hali ambayo imewacha wakazi na hofu kuu.
Mgeni wetu wa heshima.
Wakazi wametoa wito kwa idara ya usalama kunoa makali yake na kuzidisha doria hasa nyakati za usiku ili kudhibiti visa vya utovu wa usalama.
Hatuwezi toka town na bagi, tumetoka sokoni na hizi bagi na simu, wanachukuanga hata tukiwa kwa boda juu. Security yetu imekuwa shida sana, we don't sleep. Tafadhali County Commissioner utusaidie tu.
Huko Tiwani tumenunua mapanga, tuko nazo. Every household mwanaume ana mapanga. Every household mwanaume ana tochi. MCA alisaidia kutununulia matochi. Huko kwetu watu walalangi ati na costume, wanalala na vinyasa kwa sababu ukisikia king'ora ni nje. Mwanaume yote ni nje na mapanga. Na watu wa Mitume na Matisi nataka kuhakikishia hivi. Ukijua mtoto ni wako na anafanya uhalifu, tafadhali msarende. Wakati mwingine kwenda jela sio utakuwa umekosea mtu, aishi huko arekebike ama apeane nafasi watu watulie.
Idara ya usalama pia imetakiwa kuzidisha doria katika maeneo hayo ili kuwadhibiti wahalifu ambao wanadaiwa kuwahangaisha wakazi nyakati za usiku.
Mtu ukishika ukipeleka polisi, ukimpeleka asubuhi saa 11 ametoka. Sio mnahatarisha maisha yangu. Mimi sina bunduki, yeye ako na panga, wewe uko na bunduki, lakini kukupigia simu nasema ako na nini? Kwa vile naomba tu askari kazi yao ni kufanya patrol.
Ya kwamba patrol ya saa 1 na saa 2 kweli hiyo sio patrol. Si namna hiyo. Tunajua masaa hatari because hapa tuko na security experts, ile masaa ambayo unajua ni mbaya. Please bwana county commissioner pamoja na county commander, ikiwezekana those bad hiyo masaa ambayo raia wamekuambia hapa, jaribu tu magari yetu ikipita pita humu. Hata wakati mmoja tulikuwa wakati na ile ya king'ora ile ya kupiga sauti kidogo, tunajua mko nje, hata sisi tukiwa ndani tunajua mambo iko sawa.
Kamati kuu ya usalama ikiongozwa na kamishna wa kaunti hii Gideon Oyagi imewaonya wahalifu hao na kuahidi kukabiliana nao kwa mujibu wa sheria.
Sisi kama walinda usalama tumekuja hapa kupeana onyo kwa yoyote ambaye atafikiria atavunja sheria, ataiba kwa sababu yeye anaona ya kwamba ni mkubwa kuliko sheria.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Napata mtoto ya Burundi.
Kwingineko, wakazi wa eneo